Za walezi ambao wamefunuliwa katika Biblia na ambao wanatenda kazi kwenye maisha yetu na ambao tukipambanua tukatembea nao vizuri tutafanikiwa kwenye wito na kwenye makusudi. Tuna walezi wa aina tatu. Mlezi wa kwanza, Torati. Biblia inavyotueleza, Torati ndio mlezi wa kwanza, lakini alilengwa kwa wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Na aliingizwa huyu mlezi anaitwa Torati, aliingizwa baada ya kuonekana wana wa Israeli wanataka kukengeuka. Mungu ameshamtakasa Abraham, akaweka mbegu ndani yake, mzao ndani yake, ambao huo mzao ndio utakao kuwa sababu ya dunia yote kubarikiwa kwa baraka za Ibrahim. Haleluya. Mlezi wa pili anaanzia pale mlezi wa kwanza alikomalizia. Neno la Kristo ndio mrithi wa pili. Hilo ndilo linalo wakuza wachanga nepyuzi waliomwamini Yesu Kristo, ndio linawakuza na kuwajenga mpaka wakafika mahali pa kuwa watu wazima katika Kristo na kuwapa ule urithi ambao uko ndani ya Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 1:1 neno linasema hivi: hapo mwanzo kulikuwapo na neno, kulikuwako neno. Amen. Naye neno alikuwako kwa Mungu. Naye neno alikuwa nani? Mungu. Umeshaanza kuona sifa ya neno mpaka linakabidhiwa nepuzi limfikishe kuwa mtu mzima. Neno ni nani? Mungu. Ni nafsi. Ni nafsi iliyo hai. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Huyo neno ndiye aliyefanya kila kitu, kwa sababu neno ana sifa ya kufanya kila kitu na hakuna kilichopo ambacho hakikufanywa na yeye. Lina uwezo wa kukulea, kukujenga, likakufikisha mahali pa kuwa fiti na kukukabidhi urithi. Hebu tulishangilie neno la Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa maana nyingine, lile fundisho la Kristo tunalofundishwa lielewe. Ukilielewa likae ndani. Wewe unatembea na ufahamu wa hilo fundisho. Ni zaidi ya kukariri mstari. Mtu unaweza ukawa na mistari umekariri mengi na ukaitirisha kwa kukariri, bado ukawa mchanga katika Kristo, kwa sababu fundisho la Kristo haliko ndani. Umekariri mistari ambayo haina fundisho, haijaunganishwa na fundisho. Lazima ukikariri mstari uunganishwe na mafundisho ya Kristo. Ule mstari uunganishwe na fundisho. Ukiunganishwa na fundisho, fundisho ndilo linalokubadilisha. Hilo ndilo linalofuta fikra za zamani. Haleluya.